They're already settled.
Na wanawake walivyo, akijua huyu alikuwa mume wa mtu, ameenda kwake, ana mbinu za kumshika isivyo kawaida.
And if they know that this one was somebody's husband, they have strategy to hold them with abnormally.
Kwani usichukue hizo mbinu sasa?
Why don't you take those strategies?
Sema amen.
Say amen.
Watu walivyo, ukichukua mtu ambaye ni mume wa mtu, ameenda kwa mwanamke wa nje ya ndoa yake, na mke wake na watoto wapo,
The way people are, if you take somebody's husband, they've gone to a woman who is outside of their marriage, and the husband and wife and children are there, and the woman that they have a wife and they give birth together, you discover the one who came out to the woman and go to this woman.
na mwanaume ambaye ana mke wake kwa uaminifu, ambaye amezaa watoto wako pamoja, utagundua yule aliyechomoka kwa mwanamke akaenda kwa mwanamke huyu, haleluya, utakuta huyu anamjali sana.
Hallelujah. You find this one, he care for him very much.
Nataka ukamjali mume wako, ukamfurahie mume wako, hata kama kuna mambo yanatokea, mradi mko pamoja, usikubali kuvuruga ndoa yako.
I want for you to care for your husband. Delight your husband. Even when things are happening, as long as you're together, do not agree to destroy your marriage.
Right now is our time to